The Supernatural Voice hii hapa, sauti ya The Viper, Mapi DJ Magic Voice. Ni nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness 0713098636. Nitafute kwa ajili ya business zingine kutokea Magic Voice. Kama una tangazo unahitaji liluke kupitia movie hii, basi nitafute kwa nambari ya simu ambayo inapita pita sasa hivi kwenye screen yako hapo. Lakini pia huduma hii ya movie inapatikana online, yani kupitia WhatsApp pamoja na Telegram. Nitafuta na nitakutumia vipande vyote ambavyo hujavipata au pengine ulivimisi kutokana kuwa mbali na sehemu husika ambayo inapatikana. Lakini pia movie hii inapatikana kule YouTube. Unachotakiwa kufanya ni kwamba unaingia YouTube then una search jina la Mapi DJ, alafu baada ya hapo utasubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kupewa notification pindi tunapoweza kuachia movie mpya. Tuende katika sehemu ya 12 ya Love and Secret. Hii hapa sauti ya The Viper, Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice.
Bu herif bu eskiden karanlık işlere bulaşmış.
Ugala ambia huyu mtu nimesikia kwamba kuna kipindi alikuwa anajishughulisha na kufanya kazi kwenye giza, yani ana talent ya kufanya kazi kwenye giza, ana uwezo wa kuona kwenye giza.
Ama bırakmış.
Zaidi ya hapo sina kingine ninachokijua. Alikuwa anamuelekeza pilot, anamwambia Koksal anapiga simu.
Uygar Sevda'dan haber
Nakusikiliza Koksal. Yugal, unaweza kuniambia Sevda amepata na nini lakini?
ama bir türlü açmıyor.
Maana mamake anampigia lakini anashindwa kupokea simu.
Kaçırdılar kök.
Sevda ametekwa.
Ne?
Unasema?
Kaçırdılar mı?
Ametekwa?
Köksal.
Koksal, nini kimetokea?
Ne olmuş?
Nani alimteka mwanangu tena?
Tuğçe'nin mahallesinden bir adam.
Kuna jamaa mmoja anaishi mtaa mmoja na Tuğçe ndiye ambaye amemteka. Ila usijali, nitamtafuta na nitamsave Sevda kutoka huyu mpuuzi ambaye amemteka.
Ne bulur? Sevda'm ben kurtaracağım.
Koksal amechoka. Koksal, niambie nini tatizo? Kimetokea nini kwa mwanangu jamani?
Patron.
Sasa tunafanya nini jamani?
O herifi
Nataka tumfuate huyu mtu.
bu herifi bulacağım.
Ni lazima nimpate huyu mtu na lazima nimchukue Sevda mikononi mwa huyu jamaa. Nawahakikishia hilo. Twendeni basi. Okay, pilot akatoa amri kwamba wamfate. Huku njiani Sevda yuko na Ali.
Ali biz nereye gidiyoruz şu an?
Tunaenda wapi sasa?
Sabret, geldik sayılır.
Kuwa mvumilivu, muda si mrefu tutafika Miss Sevda.
Bak ben sana Ali dedim.
Mimi napenda nikuite Ali. Sijakuelewa.
Yani sen de bana Sevda diyebilirsin.
Unaweza kuniita Sevda pia.
Biz kendi aramızda böyle konuşuyoruz.
Hii tutakuwa tunaitana tunapokuwa mimi na wewe.
Tabii sizi...
Au unasemaje mwalimu?
Eyvallah.
Ambia okay, deal done. Acha iwe hivyo basi. Lakini wakati unafika mbele gari iliweza kuzingua. Injini ilifeli.
Ne oldu?
Nini kimetokea tena?
Bilmiyorum, bakacağız.
Sijajua, ngoja nikaangalie kwanza. Basi Ali alishuka kwenye gari na mbaya zaidi ilikuwa ni katikati ya msitu, na huko nyuma pilot pamoja na Yugal na timu yake walikuwa wanakuja pia. Ali ana maumivu sana, akapigwa risasi kwenye bega. Basi Sevda naye ibidi ashuke kwenda kuangalia tatizo ni nini.
Ne olmuş?
Nini imetokea?
Arada bir nazlanır.
Naona kuna kitu hakipo sawa.
Araba mı?
Kwenye mashine?
Aha.
Ndio.
Ben şimdi ikna ederim onu yola.
Lakini nitaifanya ifanye kazi.
Sen arabadan da mı anlıyorsun?
Una ujuzi wa magari pia kidogo. Umeona?
Beşinci marifetinde bu.
Nilikwambia wewe una ability zaidi ya 5.
Ben demiştim.
Kwa hiyo sasa hivi na magari pia unaweza.
Yardım ister misin?
Vipi, unahitaji msaada wote?
Gerek yok, sağ ol.
Hapana, sio muhimu sana, nashukuru. Mara mbwa mwitu akaanza kulia. Sevda naogopa. Kaenda kujibana kwa Ali. Ile Ali anageuka mtu huyo hapa. Mambo ya kuchi kuchi hota he. Vipi tena? Zero distance ama
Ne oldu?
kwambia nini kimetokea? Umekuja kunisaidia?
Ben...
Ambia mimi ndio.
Bagajda alet çantası olacak.
Kule nyuma ya gari kutakuwa na begi fulani hivi, nenda kachukua niletee.
Hı hı.
Sasa aliyetumwa sawa, nitaenda. Lakini ana wasiwasi kweli kweli. Mbwa mwitu akilia anaogopa. Ama kabla kwa nyuma yake. Ali akawa anacheka.
Lakini anajificha, hataki Sevda ajue kama anamcheka. Sevda anaenda kwa wasiwasi, bidi akimbia haraka haraka. Hii hali kila mtu shawahi kumtokea eh. Hasa kipindi cha utoto. Unaoga huku umefumbua macho, hasa ukiwa unaogea nje. Akachukua begi haraka haraka. Mara mbwao akadondokea kwenye tope huko. Kachafuka vibaya. Ali anamcheka. Ameshajua kwamba binti anaogopa mbwa mwitu. Binti kaoga tope miguuni mpaka kifuani.
Burada kurt var galiba.
Kunaonekana kuna mbwa mwitu hapa. Naomba begi. Yaani ajali kabisa. Nipe begi hilo. Ah, begi.
Sen arabaya geç otur oraya.
Unaweza kaingia ndani ya gari kwa sababu mbwa mwitu hawezi kuja.
Giremez değil mi?
Kweli eh? Akakimbia haraka haraka. Ah, akashusha pumzi.
Kurtların kapıyı açamadığını
Lakini kuniambia kwa mbwa mwitu hawezi kufungua mlango, lakini nimejiongeza tu.
ben de.
Humu ni salama zaidi. Ana amani saizi. Basi ile alivyomaliza aliweza kuingia ndani ya gari kuitest kama mashine iko sawa, basi safari iweze kuendelea. Nini kimetokea?
Çalışacak mı şimdi?
Tayari ama? Kuitekenya kitu imo. Mimi naona mambo yako sawa. Siamini hili. Yaani ni mtu ajabu sana.
Sen kurtlarla savaşırken üstünü başına batırmışsın.
Ulipokuwa kwenye vita ya mbwa mwitu ulioga matope sana.
Ne kadar?
Hebu niambie vita iliendaje?
Kaç acaba?
Umewaua wangapi? Anajaribu kumtania. Hebu jiangalie na wewe pia.
Yüzün gözün diyorum.
Uso wako umejaa maoili tupu. Wapi?
Aşağısı biraz.
Hapo chini kidogo.
Oldu mu?
Dur dur ben hallederim şimdi.
Kila kitu. Hebu sogea kwanza kidogo nikufute. Basi akawa anamfuta. Mara akaingia kwenye shimo akajikuta amemkisi mwamba. Na redio ikawaka. Kamziki fulani vi amazing kakawa kanapiga. Hapo lazima ujiweke sawa babake.
O neydi ya?
Nini hiyo?
Girdik galiba.
Unakaa vile tumetumbukia kwenye shimo eh?
Ufak bir kas esasında.
Mwambie ni shimo dogo tumeingia. Lakini imesaidia pia.
Armağanı da
Kwa sababu hiyo ajali imesababisha redio iweze kufanya kazi pia.
çalışmayan radyonun
Saizi inaimba maana ilikuwa imbi. Kamziki fulani hivi kama haba kanapiga. Bas kama ujuavyo unapokuwa kijana mtanashati na binti mrembo, basi shetani la mahaba huwa linawawinda. Kila mmoja anazungumza nafsi yake hapo. Lakini mkono wa Ali bado unavuja damu. Binti analiona hilo.
Ya kolundaki kanama artıyor.
Lakini acha usumbufu basi, twende hospitali, mkono wako unavuja sana damu.
ben geldik sayılır.
Ambia hamna, karibu tunafika.
Nereye?
Akiangalia sehemu hii ni msituni. Sasa tunaenda wapi? Sasa sehemu yenyewe hatufiki.
Evet.
Alafu ni msituni. Kuna mtu anaishi kweli huko? Ambia kuwa mvumilivu kidogo.
Kim yaşar ki?
Nani atakuwa anaishi huko polini hivi?
Temizi.
Ha?
Babaya.
Naitwa Father Tugur.
Tuğrul baba kim?
Tugur Father?
Bana bildiğimden
Ambia huyu ni mtu ambaye alinifundisha kila kitu katika kituo cha kulelea watoto yatima.
geldik işte. Sağda.
Tumeshafika tayari. Kweli kulikuwa na nyumba ambayo iko huko msituni. Huko anaishi mzee mmoja anaitwa Tugur ambaye amemlea sana Ali wakati yupo katika kituo cha kulelea watoto yatima. Basi Sevda alishuka lakalaka na kwenda kumfungulia mlango Ali. Ali ana maumivu sana. Mara mzee mwenyewe alikuwa anatoka nje. Ni mzee ambaye kipofu haoni, lakini ana hisia za hali ya juu sana.
Orada.
Nani huyo?
Benim Tuğrul Baba.
Ni mimi baba Tugur.
Ali.
Ali.
Sen misin?
Ni wewe Ali?
Benim baba.
Ni mimi baba.
Bir de misafirim var.
Ila niko na mgeni.
Misafirim?
Mgeni gani huyo mwanangu?
Sevda ben.
Mimi naitwa Sevda. Karibu binti.
Bulduk.
Nafurahi kukuona.
Baba.
Huyu anaitwa Father Tugur.
Ambaye ni baba aliyemlea Ali. Tangu aliweza kufiwa na watoto wake, basi alimlea katika kituo kimoja cha watoto yatima. Tunapoangalia movie basi tutaweza kujua zaidi.
Oğlum.
Alipomshika aliona kuna damu.
Sen.
Alimhisi damu.
Evet.
Umeumia?
Yardım edin.
Naomba tusaidie baba.
Ali.
Anavuja damu. Ali.
Ali ne oldu sana?
Ali, kimetokea nini tena?
Tuğrul Baba.
Hapana baba, ni jeraha dogo tu.
Hadi içeri geçelim.
Hebu tuingieni ndani kwanza. Picha inavyoenda mbele tutaweza kujua huyu mzee ilikuwaje mpaka kamlea.
Adamcağız görmüyor ana.
Kwani tumekuja hapa? Huyu mtu mwenyewe hata kuona haoni.
Ha?
Atawezaje kusaidia?
Böyle de görür.
Babangu haoni, lakini mikono yake inaona kila kitu. Na huyu ndiye aliyenifundisha mimi kuona kwenye giza. Kwa hiyo usijali. Basi waliingia ndani huko Faza Tuguru akiwa anamsaidia Ali. Sevda pia akiwa pembeni. Mzee haoni, lakini mikono yake inaona kila kitu. Hata pumzi utakayovuta najua kwamba uko katika hali gani. Basi Sevda ilibidi afungue ile jeraha la Ali. Mzee kwa akiwa anamsoma Sevda. Yaani anamsoma kwa kuhema kwake, maneno anayozungumza, anamjua huyu ni mtu aina gani. Jeraha lilikuwa si dogo, ni jeraha kubwa sana. Basi Sevda alimkalisha pembeni, huku mzee akiwa anasoma mchezo. Hebu kuangalia kama Sevda ni mtu sawa ama la. Vipi, umeanza kufanya biashara zako zile?
Ne işlerine?
Ya yaralandım ya ondan bak.
Nini tena? Niliumia tu. Hivyo.
Değil mi Tuğrul Baba?
Ni hiyo tu Faza Tugur.
Hepsi benim yüzümden.
Yote yametokea kwa sababu yangu, kwa sababu yangu mimi ndio maana yote yametokea haya.
Mi?
Kwa sababu yako.
Bana işin aslını anlatacak mısın?
Kimetokea nini? Hebu niambieni basi.
Yok Tuğrul Baba, onunla bir ilgisi.
Kaambia Faza Tugur, usijali.
Olacağı varmış.
Ni kitu kidogo tu kimetokea.
Anlatacağım sana her şeyi.
Nitakwambia kila kitu, wala usijali.
Ben bir şey gizledim.
Si unajua kwamba mimi siwezi kuficha kitu kwako.
Ama önce şu...
Nitibie kwanza jeraha langu, then baada ya hapo nitakuhadisia kila kitu jinsi kilivyokuwa. Basi mzee ilibidi asogee aweze kumhudumia Ali. Aliposhika lile jeraha alijua ni jeraha la ukubwa gani na linahitaji nini ili liweze kutibiwa.
Kızım.
Alimwambia binti, hebu kalete bandage pamoja na taulo safi, lakini chukua beseni na uchemshe maji.
Elinle bir temiz bez al. Burası diyecek.
Sawa. Naona muda wa simu ikaenda.
Yine var.
Mama anapiga tena simu. Kwa nini usipokee?
Boş boşuna meraklanmasın.
Hebu muondolee wasiwasi basi.
Ya sen ne karışıyorsun?
Kwa nini unaingilia?
Eşini ara, oğlunu
Wewe nikwambia umpigie mke wako na mwanao aje hapo. Unaweza kufanya hivyo kweli? Anaongea vitu bila kujua kwamba anazungumza vitu ambavyo vinamuumiza Ali. Mzee alishangaa.
Bilmiyor mu?
Ambaye na maana huyu binti hajui chochote kuhusu wewe. Alisema hakuna anachofahamu. Sevda kama amebana anasikiliza. Ah, nificha nini lakini?
Kim bu kız evladım?
Huyu binti ni nani lakini?
Adamın biri bela olmuş.
Akamwambia ni mtu tu.
O da kaçarken benim evime sığındı.
Kuna mtu alikuwa anamkimbia na baadaye akawa amejificha kwenye nyumba yangu. Ni hivyo tu. Kwa hiyo na matatizo yote yakawa yanakufuata wewe.
Nerede bela?
Binti anaona da, kumbe mimi ndo ambaye nimesababisha matatizo yote jamaa. Lakini baba, nakumbuka mwenyewe ulikuwa umeniambia kwamba matatizo hata kama yanaogopa vipi, yakisha kufika basi inabidi uyapokee.
Selamet.
Hayo unifundisha wewe baba. Akachomoa bastola. Mzee alijua kwamba hii ni bastola.
En son silah oğlum.
Mara ya mwisho kushika silaha ni katika kulipiza kisasi cha marehemu mwanao. Watu wote ambao walimuua mwanao waliweza kuwaangamiza. Sasa saizi umeshika tena. Binti anaona lo, kumbe yule mtoto amefariki. Nakumbuka jinsi alivyomwambia mtoto wako ni mzuri sana. Alikuwa anamuongelesha habari za mwanae kila wakati. Kumbe yule mtoto amefariki. Binti ndo anagundua hilo saizi. Na anagundua ni jinsi gani alivyokuwa anamuumiza Ali kwa kumuuliza maswali ya mtoto wake kila wakati. Binti alijisikia vibaya sana. Jikuta hata kile ambacho ametumwa amesahau kabisa. Kumbe yule mtoto amefariki na aliuliwa mbaya zaidi. Sevda alichoka. Haamini kabisa.
Alright, napo tunakamilisha sehemu ya 12 ya Love and Secret. Na hii hapa sauti ya The Supernatural Voice, The Viper Mapi DJ wa Magic Voice. Tuende katika sehemu ya 13 ya Love and Secret.